Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Amma ba'du, mashi kama majma'i al-mawlid yujalli al-kurub dha waqt tawbataka al-asi idha badatub. Alhamdulillah, majma' ni kubwa na jambo lolote ama majlis yoyote haiwi kubwa ama kadri yake huwa ni kwa kadri ya yale malengo. Majma' ni ya kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kweli mimi binafsi nikija katika majma' kama hii, haswa katika maulidi haya ya nyumba hii, huwa natarajia na huwa nafurahia na huwa napenda kumsikiliza mwenye nyumba, na nafikiri wengi wetu twamjua mwenye nyumba hapa ni nani, lakini nashangaa kwamba leo imekuwa ni tofauti. Mwenye nyumba yuko hapa mwenyewe Fadilat al-Ustadh Umar Uthman. Huwa twafurahia sana na twaona raha sana wakati anapozungumza, lakini kwa kutekeleza amri ya walio tupendekeza, na sisi ni lazima tutekeleze amri yao na tusimame na tuseme yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia kuweza kuyasema. Sayyidina al-Imam Ali al-Habshi atuambia, mashi kama majma'i al-maulid yujalli al-kurub dha waqad tawbatak ya al-asi idha batatub. Hakuna majalis, hakuna vikao, hakuna mikusanyiko ambao ni sababu kubwa ya kutuondoshea karbi zetu, ya kutuondoshea shida zetu, majalis ya kutuondoshea matatizo yetu, kama majalis ya maulid ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akiendelea anasema, dha waqad tawbataka ya al-asi idha batatub, huu ndio wakati wa tauba yako ewe asi ikiwa utatubia. Kila siku tuambiwa kwamba wanazuoni wanapozungumza huwa hawatoi mazungumzo yao kutoka katika hawa za nafsi zao, bali kila wanachozungumza wanazuoni murtabitun biqaulihi ta'ala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tusije tukaambiwa kwamba aya hii iliteremka kuambiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndiye ambaye alikuwa hatamki kwa hawa ya nafsi yake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndiye alikuwa akiteremshwa wahi. Twasema kwamba wanazuoni pia wateremshwa wahi. Kwa nini tuseme namna hii? Kwa sababu wanazuoni ndiyo warathatul anbiya. Sallu ala Muhammad. Wanazuoni ndiyo warathatul anbiya, alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndiyo warithi wa mitume. Na tofahamu kila mmoja waratha wake ni wale ambao kwamba wajulikaniwa, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam waratha wake wamekuwa ni tofauti, sio babake, sio watoto wake, sio wale waratha ambao kwamba tuwajua, bali ameambiwa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ama mitume wote kwa jumla mawaratha wao ni wanazuoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mitume hawarithiwi mali, kwa sababu mitume hawarithiwi dirham, kwa sababu mitume hawarithiwi dinar. Ndio ikawa mitume mawaratha wao ni watu tofauti kuliko wale waratha ambao kwamba tuwajua, wakawa mawarithi wao ni wanazuoni. Ndio tukasema kwamba wanazuoni wanapozungumza wao wanakuwa katika ile siri ya wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tukisema namna hii tumaanisha kwamba Sayyidina al-Imam Ali al-Habshi asema kwamba hakuna vikao vinavyokuwa ni sababu ya kuondoshewa karbi zetu, vinavyokuwa ni sababu ya kuondoshewa matatizo yetu kama majma'il maulid, kama mikusanyiko ya vikao vya maulid, kama kikao kama hiki cha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha akatuambia kwamba dha waqt taubataka ya al-asi idha batatub, huu ndio wakati wako. Yani hapa unapokuwa katika majma'ul maulid Ya al-asi, ikiwa utatubia. Hapa katika maulid ndio pahali pa kutubia. Maneno haya Sayyidina al-Imam Ali ameyatoa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ubay ibn Ka'b amwambia, ya Rasulullah, inni la ukthiru salata alayk fakam aj'al laka min salati ya Rasulullah? Qala alayhi salatu wassalam, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Qala ya Rasulullah, ar-rubu'. Qala ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Qala ya Rasulullah, an-nisf. Qala ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Qala ya Rasulullah, ath-thuluthani. Qala ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Qala ya Rasulullah, aj'al laka kulla waqti lisalati alayk. Qala idhan tukfa hammak wa yughfar dhanbuk. Saidna Ubay amuuliza, ya Rasulullah, mimi huzidisha sana kukuswalia, mimi hupenda sana wakati wangu wote kuutumia mara nyingi kukuswalia wewe ya Rasulullah. Kwa hiyo ya Rasulullah, nataka kupata muongozo. Fakam aj'al laka min salati, niweke kiasi gani cha wakati wangu ili niweze kuswalia wewe ya Rasulullah? Bwana Mtume amwambia, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairul lak, sallu ala Muhammad. Utakavyotaka kuniswalia hutofikia manake katika mahali ambao utaambiwa kwamba hapa ni kikomo. Kwa hiyo utakavyo kuniswalia niswalie, na ukizidisha kwa kweli ni nini? Ni khairi. Saidina Ubay amuuliza, ya Rasulullah, robo? Amwambia ukizidisha ni khairi. Nusu ukizidisha ni khairi. Thuluth mbili ukizidisha ni khairi. Basi ya Rasulullah, nijalie wakati wangu wote nikuswalia wewe. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakumwambia la, kuna na swala atakuswaliwa. Hakumwambia kuna na mambo mengine yatakufanywa. Hakumwambia kuna kibarua cha kufanywa. Alimwambia la, ukifanya jambo la kwamba wakati wako wote umeujalia ni wa kuniswalia mimi, idhan tukfa hammak, ukifanya jambo hilo hamu yako yote itaondoshwa. Wa yughfar dhanbuk, na madhambi yako yatafanya nini? Yatasamehewa. Ndiyo Saidina al-Imam Ali al-Habshi akatwambia, mashi kama majma'i al-maulid yujalli al-kurub, hakuna kama vikao vya maulidi ambavyo vinakuwa ni sababu ya kuondoshewa karbi zetu, ni hii kwamba idhan tukfa hammak, utaondoshewa hamu yako, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimwambia Saidina Ubay, ukiendelea kuniswalia na ukizidisha kuniswalia utaondoshewa karbi zako na utaondoshewa matatizo yako. Na hivi vikao ni vya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Wa yughfar dhanbuk, na utasamehewa madhambi yako. Mashi kama majma'i al-maulid yujalli al-kurub dha waqt tawbataka ya al-asi idha batatub. Huu ndio wakati wa kusamehewa madhambi yetu, na huu ndio wakati wa kupata tauba kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika makbulin. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao kwamba wamezidishiwa mahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tunapokuja katika vikao kama hivi, naam, tunajua kwamba ni vikao ambavyo vimechukua maana ya neno la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Ukija katika kikao cha Maulid, kuna watu ambao kwamba wamekuja na nia zao, kuna watu ambao kwamba wamekuja na alaka kubwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa mimi na wewe na sisi tukija, tunajua hapa leo kuna kuchapa mpunga, baadaye kuna nini? Kuna ubwabwa kama wanavyosema Tanzania. Hata mimi na wewe tukija kwa nia hiyo, tumekuja mbele za watu ambao kwamba humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, yoyote anayekaa na wao yeye naye pia hata kama amekuja na nia zake, naye huingia katika baraka ya watu kama hao. Lakini hizi ni niyat dhaifa ambapo hatutarajii na inshallah hakuna. Kila anayekwenda katika maulid huenda kwa mahaba yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naendelea nafikiri. Kila anayekuja katika maulid anakuja kwa nia zake kwamba ana mahaba na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nilikuwa nataka kumaliza lakini naona ndio imeanza mvua sasa hii. Naam. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie, atujalie katika wale ambao kwamba wana alaka kubwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa baraka za wazee wetu, kwa baraka za habaibu wetu, kwa baraka za mashayikh. Na mimi nimezungumza, inshallah nipate baraka zao, tuingie katika wale ambao kwamba wanastahili kusimamishwa katika majalis kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.